Only restaurants and eateries have been granted the window to reopen.
Ni tangazo hili lililowapa wamiliki na wahudumu wa mikahawa na hoteli kote nchini afueni, kwani sasa wataweza kuendelea na kazi baada ya takriban siku 34 za kufunga milango ya biashara zao. Tayari wafanyi biashara katika sekta hii ya chakula wamekadiria hasara kubwa, wengi wakipoteza ajira. Lakini licha ya kuwa wana matumaini ya kurejea kazini hivi karibuni, masharti ambayo yamewekwa na serikali yanaonekana kuwa kizungumkuti kwa wengi wao. Miongoni mwa masharti hayo ni kuchukua leseni upya, kujaza fomu ya Wizara ya Afya kabla ya kupewa ruhusa ya kuhudumu. Aidha, wenye biashara hizi watahitajika kuhakikisha wafanyikazi wao wamepimwa virusi vya CORONA, zoezi ambalo litagharamiwa na wenye biashara hizo ikiwa watapimwa katika maabara au hospitali za kibinafsi.
Restaurants ni nyingi na utapata maybe zile facility tuko nazo, kwa mfano kama hapa Nairobi ni chache, so automatically tunajua kutakuwa na rush.
We will not be able to deal with this large number all at one go. We will have to move progressively to be able to cover most of these workers as we move forward.
Wizara ya Afya pia inataka wamiliki kuhakikisha wamenunua vipima joto vitakavyotumika kuwapima wateja wanaoingia mkahawani. Isitoshe, mikahawa na hoteli zitahitajika kuzingatia hali ya juu ya usafi kwa kuweka maji na sabuni na pia vyeuzi. Mpangilio wa viti ili kuruhusu wateja wachache kwa wakati mmoja pia inatakiwa kuzingatiwa. Licha ya wenye mikahawa kufurahishwa na hatua hii ya serikali, wengi wamesema kuwa gharama ya kutii masharti hayo yote ni ya juu, hasa hiyo ya kulipia gharama ya kuwapima wafanyikazi virusi hivyo ikiwa ni katika hospitali za kibinafsi. Licha ya hayo, tayari mikahawa kadhaa jijini Nairobi imeanza mikakati ya kutimiza masharti hayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.